Hili eneo la Banda Beach, mwandishi wa habari, lilikuwa lina usumbufu mkubwa sana. Yapata wiki moja nilipigiwa simu nikaja eneo hili nikakuta maji yamejaa sana. Baada ya kuyakuta maji yamejaa, kimsingi na mimi nilisaidia hadi kuwavusha wanafunzi kwa sababu walikuwa wengi, lakini wananchi wengi wakawa wanalalamika kwamba ni lini serikali italiona hili. Huyu Mheshimiwa Rais kimsingi ana wasaidizi. Mmoja wa wasaidizi alionao ni mimi Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Upendo, lakini kuna mheshimiwa mbunge. Kiukweli mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila. Nilipompigia meneja wa TARURA haijapita siku 3, kwa kweli meneja wa TARURA amekuja na wataalamu na mpaka unavyoona hivi sasa kifusi kimewekwa, na nimekutana naye ameniambia jitihada zinaendelea hapa, wataongeza kifusi kingine cha kokoto, lakini mbeleni kwa imani kubwa na kwa utukufu uliotukuka chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi naamini na meneja amenihakikishia hii barabara itatengenezwa kwa kiwango cha lami.
Hii barabara ya Banda Beach kwa muda mrefu imetusumbua sana. Imesumbua sana, lakini sasa tulipofika pamoja na usumbufu wote, yani tumefika, naona serikali kama ni sikivu hivi inaelekea kwamba inaweza ikatusaidia. Ingawaje kifusi kilichowekwa sio imara zaidi, lakini naona kwamba italeta kingine, kwa sababu kadri mvua inavyonyesha hiki kinaweza kikadidimia, lakini kiletwa kingine mambo yatakuwa mazuri. Tunaishukuru serikali, tunaishukuru serikali. Inachofanya ni kizuri. Kama itaendelea hivi kwa dalili tulikuwa hali mbaya sana, lakini inachoendelea ni kizuri. Tuache siasa. Tuache siasa, tufanye kazi. Na wanapofanya wasifanye siasa, wafanye kwamba wanatusaidia wananchi wao, kwa sababu inakuwa shida mno. Ikinyesha mvua hapa panakuwa hapatoshi kama kuna kifusi. Yani huwa tunashindwa kupita, inakuwa kama bahari.
Changamoto ya hapa mara kwanza kwamba yani mvua ikinyesha maji yanajaa, watoto hawavuki, maana yake kwa kuna msaada tu wa toyo kuvushwa. Hiyo changamoto imedumu kwa muda wa miaka 5, lakini kwa sasa hivi diwani tumechagua diwani mwingine ambaye huyo tumemuhusisha hili swala. Kwa hiyo ndo wameshaanza kumwaga kifusi. Kwa hiyo hatuelewi maendeleo yake, kuwa atamwaga kifusi tu hivyo atatuacha hivyo au ni endelevu. Kwa hiyo kwa hapo siwezi kusema kwa ni vipi, ila ni kwamba ndo ameanza kazi. Maana ana siku 2 toka ameanza kufanya kazi. Baada ya kumpigia simu akaja, tulimpigia akiwa mvua imenyesha, maji yamejaa, na akaja akashuhudia, akavusha na watoto yeye mwenyewe, na akasema naomba mnipe siku 2 na nitalifanyia kazi, na ni kweli amefika.
Kwanza mimi nashukuru sana serikali kwa kufika kwa hali hii. Tulipata adha kubwa sana kwa hii daraja hapa ndani ya miaka hii 5, ingawa kidogo viongozi wetu mbunge na nini walikuwa wanashughulikia kufika pale ambapo tulikuwa tunafanya si kwa sababu maji yalikuwa yanajaa hii daraja yote, maji yalikuwa yanajaa, wanafunzi walikuwa wanatoka hapa tunakuja kuwatoa. Lakini kwa sasa kwa hali hii ninavyoona miaka hii, tunashukuru sana serikali. Nimeona meneja wa barabara, diwani wetu yupo hapa, mbunge wetu. Kwa kweli mimi najua kwa sasa hapa pataimarika, patakuwa vizuri, na napongeza sana serikali ambayo ipo inatujali. Kwa kweli hali ya huko kwetu tulikuwa tunapata adha kubwa. Hapa palikuwa panajaa maji. Mpaka juzi tu hapa imenyesha mvua tulivusha wanafunzi hapa. Watu walijaa kwa ajili ya kuvusha wanafunzi. Lakini mheshimiwa diwani na serikali ambayo na mbunge kushirikiana na mbunge wake, sasa wametumwagia kifusi kidogo pameinuka. Ili adha ile wanafunzi kuja kuanza kuvusha kidogo itakuwa haitaleta, italeta vitu vizuri sana baadaye, na hisi barabara itakuwa nzuri baadaye.